Tunayokutangazia moja kwa moja kutoka jijini Dar es Salaam. Karibu.
Na pia unaweza kufuatilia taarifa hii ya habari kupitia mitandao ya kijamii kwa kupakua app yetu ya TBC Live. Popote pale ulipo utaweza kufuatilia taarifa hii ya habari. Ni Jane Malumbo. Na tuanze taarifa hii ya habari kutoka huko mkoani Morogoro ambapo mvua zinazoendelea kunyesha maeneo mbalimbali katika mkoa huo wa Morogoro zimesababisha maji kujaa katika baadhi ya mito ukiwemo mto Ruaha Mkuu na kutishia usalama wa daraja linalounganisha wilaya za Kilosa na Kilombero ambalo hadi sasa tayari kingo za daraja hilo zimeanza kubomoka. Taarifa zaidi tujiunge na Praxeda Mtani.
Tishio la daraja hilo linamfikisha hapa Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Isaac Kamwelwe.
Maji yalikuwa yanakwenda mpaka kiwango cha sentimita 60. Kwa gari ndogo haiwezi kupita salama. Lakini mtendaji mkuu jana ameonyesha mfano. Yeye mwenyewe amenyanyuka baada ya kumtuma, amekuja ameangalia na akatoa mawazo, na sasa tayari udhibiti wa hili daraja unafanyika.
Hapa maagizo ya serikali yanatolewa.
Tungezembea hapa ile daraja tungelikosa. Mkoa wa Pwani natoa maelekezo, daraja la Mkapa lilitaka kuliwa, lakini nashukuru na wao wameshaleta mawe, wamedhibiti kwamba lile tutaliwezi kukatika tena. Kwa hiyo haya maelekezo nazidi kusisitiza maelekezo ya Mheshimiwa Rais, meneja yoyote hakuna kulala.
Serikali na wananchi wilayani Kilosa wanatoa kilio chao juu ya tatizo la miundombinu.
Nina barabara za mkoa ambazo ni trunk road karibuni 4 hazipitiki kabisa. Ninayo barabara inayotoka Kilosa kwenda Lumuma imekuwa haipitiki kwa kipindi kirefu. Ninayo barabara ya Mkata Melela haipitiki kwa kipindi kirefu, na sasa imekuwa barabara ya Kilosa Mikumi na yenyewe haipitiki.
Kwa juhudi alizozionyesha tunamshukuru na tunaomba serikali iendelee kuangalia.
Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wao waendelee kuangalia jinsi gani wanaweza wakatusaidia katika zoezi hili.
Praxeda Mtani, TBC, Morogoro.
Kutoka Morogoro tuelekee sasa Katavi ambapo zaidi ya wanafunzi 180 kutoka mikoa ya Mbeya, Songwe, Rukwa na Katavi waliokuwa safarini kurejea nyumbani baada ya shule kufungwa wamekwama katika kituo kikuu cha mabasi cha Mizengo Pinda mjini Mpanda mkoani Katavi.
Mwandishi wetu Hosea Cheyo amefika katika kituo hicho na kuongea na baadhi ya wanafunzi na watendaji kujua hatima yao. Tupate taarifa zaidi.
Barabara ya Katavi Kigoma ndiyo inayotegemewa kwa ajili ya usafiri na usafirishaji kwa sasa baada ya barabara kuu ya Katavi Tabora kufungwa ni miezi miwili sasa. Alfajiri ya Machi 20, barabara ya Katavi hadi Kigoma imeshindwa kupitika. Kulikoni?
Takriban magari zaidi ya 50 yalikuwa yamekwama yanayoelekea Kigoma, Tabora na Mwanza, lakini hata yanayotoka Mwanza, Tabora, Kigoma kuja Mpanda.
Katika kituo cha mabasi kikuu cha Mizengo Pinda mjini Mpanda mkoani Katavi, nakutana na idadi ya wanafunzi.
Tumefika hapa stendi asubuhi, tumekuta kuna wanafunzi wengine ambao wametoka mikoa mingine, sana sana mikoa ya Rukwa, Songwe, Mbeya, na wengine wametoka hata Iringa ambao wanakwenda njia ya Kigoma, Kagera na wanakwenda Tabora na kadhalika.
Hata hivyo, nilitaka kujua kutoka miongoni mwa baadhi ya wanafunzi waliokwama kituo cha mabasi cha Mizengo Pinda kulikoni.
Tumekwama kwa sababu miundombinu ya barabara ni mibovu, inashindwa, yani miundombinu inapelekea kwamba magari yanakuwa yanaleta msongamano barabarani, yanakuwa hayafiki mahali husika kwa wakati.
Serikali mkoani Katavi imewahakikishia wazazi na walezi wa watoto hawa kuwa wako katika mikono salama.
Tumeweka utaratibu kuona kwamba endapo italazimu sana wao kuweza kubaki hapa, basi tunaandaa namna ya kuweza kuwapatia sehemu ya kupata chakula au hata ikiwezekana malazi, kwa maana ya shule zilizoko karibu hapa.
Hosea Cheo, TBC, Katavi.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imewasimamisha kazi watumishi wake wawili kupisha uchunguzi dhidi yao.
Taarifa iliyotolewa na kaimu mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Brigadia Jenerali John Mbungo imewataja watumishi hao kuwa ni aliyekuwa mkuu wa TAKUKURU mkoani Tanga Christopher Mariba na afisa uchunguzi mkuu wa mkoa wa Tanga Hilton Njau. Watuhumiwa hao wanahusishwa na kosa la kumwomba rushwa mmoja wa watuhumiwa aliyekuwa akichunguzwa na taasisi hiyo.
Na tukielekea katika upande wa taarifa nyingine, na wakati taswira ya usafi ikionekana angavu katika soko la Buguruni, hali sio shwari katika masoko ya Ilala na Mabibo na kutoa wasiwasi kwa wafanyabiashara na wanunuzi kupatwa na magonjwa ya mlipuko. Mwandishi wetu Mary Masali ametembelea masoko hayo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Soko la Buguruni, mamia ya wafanyabiashara na wanunuzi wakiendelea na heka heka za kupata mahitaji yao ya kila siku. Mandhari ya usafi sokoni hapa ni ishara tosha ya watendaji wanaowajibika ipasavyo. Ipi ni siri ya usafi wa soko hili?
Na sasa hivi ufanisi wetu wa takataka hapa, kila gari inapofika tumewaagiza wakuu wa vitengo wote kwamba usafi wa ndani kama elekezi ya manispaa ufanywe na wafanyabiashara wenyewe.
Katika soko la Ilala hali ni tofauti. Ugeni wetu unakaribishwa na taka na maji machafu.
Uzoaji wa taka vile vile hauridhishi.
Mpaka sasa hivi ni saa 6, wamechelewa kufanya usafi, afu hali yenyewe ya mvua ndio kama hivyo, unaona hali ya hewa kuna mvua.
Zipi ni jitihada za uongozi wa soko hili?
Hali ya usafi katika soko letu ni nzuri. Usafi unafanyika vizuri sana, na uzuri wake kwamba sokoni kwetu sisi tuna wakala ambaye anaitwa Workers General Supplier na mkataba na serikali wa mwaka mmoja. Kazi yake kubwa ni kufanya usafi sokoni pamoja na kukusanya mapato ya soko. Na usafi anaanza mida ya saa 4 asubuhi mpaka mida ya saa 7 ama saa 8. Taka zinazolewa na kupelekwa dampo.
Na tuananga katika soko la Mabibo. Napo hali ya usafi ni kitendawili kinachosubiri mteguaji. Hali hii inatazama vipi na viongozi wa soko hili?
Tunajitahidi kwa sababu tuna vijiko vya kuzoa taka, tuna magari ya kuzoa taka kama manispaa, maana liko chini ya manispaa ya Ubungo, lakini pia tuna wafanyakazi ambao ni hodari kwa kazi hiyo.
Hata hivyo, serikali imekuwa ikifanya jitihada za ujenzi wa masoko mapya jijini Dar es Salaam ili kupunguza baadhi ya kasoro zinazojitokeza katika masoko ya zamani. Mary Masali, TBC, Dar es Salaam.
Tugeukie katika elimu kuhusu korona. Madereva katika stendi kuu ya mabasi ya kituo cha magari madogo Mwandiga manispaa ya Kigoma Ujiji wameiomba serikali kuendelea kutoa elimu ya ugonjwa wa korona kwa wananchi.
Madereva hao wamemwambia mwandishi wetu kuwa licha ya jitihada zinazofanywa na serikali kusisitiza watu kuchukua tahadhari ya ugonjwa huo, lakini bado kuna uhitaji wa jitihada za ziada katika kuelimisha umma kuhusu ugonjwa wa korona. Mwandishi wetu Egidius Audax ana maelezo zaidi kutoka Kigoma.
Pilikapilika za hapa na pale zinaendelea kama kawaida katika mkoa wa Kigoma, watu kusaka mkate wao wa kila siku, huku katika baadhi ya maeneo hususan ofisi za umma na binafsi, tahadhari dhidi ya ugonjwa wa korona ikiwa imechukuliwa kwa utaratibu wa watu kunawa mikono. Katika maeneo yenye mikusanyiko ya watu hususan katika masoko, kituo kikuu cha mabasi na stendi ya magari madogo Mwandiga, hapo ndipo kuna kitendawili.
Watusaidie sabuni ya kuwa tunanawa.
Hatujapata vitendea kazi rasmi ambayo tutapelekea sisi kujizuia na magonjwa haya.
Kwa hiyo mpaka dakika hatuna tahadhari yoyote ile zaidi ya kujiongeza sisi wenyewe.
Na gari za kutoka Kasulu kuna zingine zinashusha Mwandiga, hakuna wa kupima. Zingine zinashusha hivi vituo vya katikati.
Hapa nikakutana na kilio kingine kwa waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda, nao wakiomba serikali kutazama upya swala la uvaaji wa kofia ngumu kwa dereva na abiria katika kipindi hiki.
Watuangalizie utaratibu wa kutokuvalisha abiria kofia, kwa sababu na sisi wenyewe bodaboda tunaweza tukawa ni source ya kusababisha kusambaza virusi hivyo vya korona kwa wananchi.
Nikataka ufafanuzi kutoka katika ofisi ya mganga mkuu wa mkoa wa Kigoma.
Tulitoa maelekezo na walianza kutekeleza. Kwa kama kumetokea ulegevu kidogo katika utekelezaji, na sisi tutafuatilia kwa karibu Tunahakikisha kwamba maelekezo ambayo tumeyatoa yanatekelezwa na kwamba hayo maeneo yote ambayo tumeainisha yenye ya mwingiliano mkubwa wa watu.
Unapotoka nje, unapokutana na watu, ukirudi nawa mikono. Nasi kama ofisi basi tumechukua tahadhari kama hivi, ninanawa mikono yangu. Wanakwambia unapotoka nje, unaporudi, hakikisha unanawa mikono kujiweka safi ili usiweze kusambaza virusi vya korona. Egidius Audax, TBC, Kigoma.
Shukrani sana Egidius Audax. Wakati ukitafakari hayo, serikali imetoa wito kwa wamiliki wa viwanda nchini kuzingatia tahadhari ili kuwakinga wafanyakazi dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona.
Mkurugenzi wa ufuatiliaji na udhibiti wa magonjwa ya mlipuko kutoka Wizara ya Afya Dr. Janet Mgamba amesema hayo baada ya kufanya ziara katika baadhi ya viwanda mkoani Arusha na kuwa na ujumbe huu. Mwandishi wetu Sichelela Kongola ndio mwenye undani wa taarifa hii.
Timu ya wataalamu wa afya inatoa elimu ya tahadhari dhidi ya virusi vya korona katika kiwanda cha Lodhia.
Kitu kingine cha msingi, ukiwa kiwandani, hakikisha kwamba madirisha, yani kunakuwa na hewa, mzunguko wa hewa unakuwa, sababu tunakuwa watu wengi.
Asubuhi tukiamka mpaka kufika hapa lazima tupande daladala kwanza, songamano, wengine wanajazwa, tumesimama safari na tunatakiwa wahi kazini. Sijui kama serikali hili mnalionaje?
Mkurugenzi mwenye dhamana ya ufuatiliaji wa magonjwa ya mlipuko anabainisha hatua za kuchukua kwa wanaofanya kazi viwandani.
Na tunaomba basi viwanda vingine vyote vihakikishe kwamba hizi ndoo za utakasaji maji zinakuwepo mwanzoni kule tu wanapokuwa wameanza kuingia watumishi kuingia kazini, kabla hata hawajaweka lile dole gumba. Lakini pia vile vile tumesisitiza umuhimu wa kutakasa maeneo yale ambayo tunasema kwamba yanashikwa mara nyingi. Maanake kuna maeneo ambayo watu wengi ndio wanashika na tungependa hayo maeneo yaweze kutakaswa vizuri.
Tumepata elimu, wafanyakazi wetu naye wamepata elimu. Kikubwa zaidi ninachoangalia ni usalama wa sisi wenyewe.
Katika kukabiliana na maambukizi mapya ya virusi vya korona, chama cha watoa huduma za utalii nchini TATO kimebainisha athari zinazoweza kutokea iwapo jitihada za kudhibiti tatizo hilo hazitazingatiwa.
Kwa hiyo ikiendelea hapa mpaka mwezi wa 4 mwishoni, katikati ya mwezi wa 5, hapo ndio tatizo. Tatizo letu tunaliangalia sasa hivi ni from June to December, ndio tatizo lililopo hapa.
Sichela Kongola, TBC1, Arusha.
Naam, hayo ni huko Arusha, na bado tungali tunaangalia zaidi kuhusu hasa namna gani tunachukua tahadhari dhidi ya ugonjwa huu wa corona katika maeneo mbalimbali ya huduma. Tumeangalia huko viwandani, lakini sasa vipi pia katika vituo vya usafiri?
Ndiyo, tunataka kujua tahadhari inachukuliwa vipi kwa wamiliki wa mabasi kuhusu virusi vya korona kusambaa.
Ndio. Tuungane na nani kwa sasa?
Tupo na ni Anuari Mkama ambaye yuko pale katika kituo kikuu cha mabasi yaendayo mikoani pamoja na nchi jirani.
Anwar Mkama akiwa katika
Anuari Mkama, kama unatupata tafadhali endelea na utueleze huko nini kikubwa kinaendelea hususan katika kuchukua tahadhari kuhusu virusi vya korona.
Mikoani kwenda katika nchi jirani na Tanzania, kituo cha mabasi cha Ubungo. Na hapa kubwa zaidi tunaangalia ni kwa namna gani kituo hiki ambacho kinapokea abiria kutoka sehemu mbalimbali Tanzania, lakini pia mataifa jirani, ni kwa namna gani kinavyokabiliana na ugonjwa huu wa corona ambao umesambaa katika mataifa mbalimbali, lakini pia tayari kumekuwepo na wagonjwa katika nchi yetu ya Tanzania. Na hapa nipo na meneja wa kituo hiki cha Ubungo, Maira Mkama Chirosa, ambaye ndio meneja wa kituo hiki cha Ubungo. Habari za kwako meneja?
Habari njema, habari za kazi bwana.
Salama tu. Naam, hali ikoje hapa, na kubwa zaidi tunataka tufahamu ni kwa namna gani mnapambana na mnadhibiti ugonjwa huu wa corona, njia gani mnazotumia?
Naam, nakushukuru kwa taarifa hiyo. Sisi hapa tumejipanga, halmashauri ya jiji kama mwongozaji wa kituo tayari tumeshaandaa, tuna madawa ya kutosha. Kila geti lina dawa kwa ajili ya watu wakipita wananawa na wanaingia na kutoka.
Lakini nimepita geti na mwenzangu hapa Mbaga alituangalia tukatuambia jipiteni, akajatupa hizi sanitizer tunaziita.
Basi labda kwa sababu mlikuwa na haraka, lakini mkipita mnakuta ndoo ziko pale, watu wananawa na wanaoingia na kutoka ili kuondoa vimelea kwenye mikono. Na tumeshatoa ushauri huo kwa sababu tumekaa vikao tangu jana na juzi, tuko na watu wa LATRA, polisi, hawa usalama barabarani, afande Muslim pamoja na Kamati nzima ambayo imeandaliwa na mkuu wa mkoa.
Mbali na hilo pia mnafanya kitu gani kingine mbali na kutoa hivyo ambavyo vinavyotakasa ama vinavyosafisha mikono, mnafanya kitu gani kingine?
Asante. Zaidi ya hapo tuna matangazo ambayo tumepewa na Wizara ya Afya, tunarusha hewani kila wakati kwa ajili ya wananchi ambao wanaoingia pengine hawajui nini kinachoendelea. Matangazo haya tunarusha kutoka kwenye vyombo vyetu ambavyo tunavyo hapa PA system masaa 24 kwa taarifa, ili wananchi waweze kujua kinachoendelea duniani.
Mnafanya kazi na mabasi mbalimbali ya ndani na nje ya nchi. Hawa wamiliki ikiwa mabasi mmewapa mbinu gani watumie pia kuhakikisha kwamba hawasambazi virusi vya corona visambai?
Sawa sawa, tuko pamoja na Taboa ambao ndo wamiliki wa mabasi. Kamati hiyo ambayo imeundwa, tuko pamoja nao kwa ajili ya kujua kwamba maandalizi haya tunayoyafanya ili ugonjwa usiendelee kusambaa katika ndani ya kituo, na wao pia kwenye mabasi yao wameweka zile sanitizers kwa ajili ya kuwapa abiria wanaopita. Kila abiria anayoingia anapakwa kwenye mikono kwa ajili ya usalama na mikono yao ili iweze kujua kwamba iko salama.
Na nilisema hapo awali kwamba nchi jirani tayari zimeshaathirika na ugonjwa. Tanzania pia tumeshaathirika. Airport ama viwanja vya ndege tunaona kipimo kipo cha kupima joto la abiria. Hapa kuna kipimo cha kupima joto la abiria ambao wanatoka katika sehemu mbalimbali.
Naam, Wizara ya Afya wako kwenye mkakati huo kwa sababu ni swala la dharura, na wao wako kwenye kamati ili kuhakikisha kwamba hizi siku mbili tatu zijazo inawezekana wakawa wametusaidia hicho kifaa, kwa sababu hili swala lilokuja alikuwa na tahadhari yoyote, na ni jukumu lao sasa kutusaidia hicho kifaa wakiwa kama wataalamu wa afya, na sisi kama wamiliki wa kituo tumefanya lile ambalo linalowezekana kuhakikisha kwamba abiria wanaopita hapa na kutoka ili wasiambukizane, tunawapa dawa za kunawa kwenye mikono kama tunavyoshauriwa na Wizara ya Afya.
Na mwisho kabisa, tumesikia kwamba kuna abiria wanasafiri kesho lakini hawajui hatima ya safari yao. Hilo likoje, Chirosa?
Nashukuru swala la abiria kukwama halipo, kwa sababu tangu hao wanafunzi mashule yameanza kufungwa, wanaoshuka wanashuka kama unavyoona mabasi yanashusha, wapo wanaoondoka kila siku. Hatujapata malalamiko ya abiria yoyote aliyekwama, kwa sababu sisi tuko hapa kwa ajili yao, na ndio maana unaniona niko hapa mpaka sasa hivi, mpaka kuhakikisha hali ya amani iwe na usalama iweze kuimarika katika kituo hiki.
Kwa hali ya kituo ni shwari.
Hali ya kituo ni shwari na ni salama kabisa, mtangazaji.
Sawa sawa. Naam, huyo ni meneja wa kituo cha mabasi ya kwenda mikoani lakini pia kwenda nchi jirani, kama ulivyoona ni Mkama Chirosa, yeye ndo meneja na amezungumza masuala mbalimbali muhimu, lakini kubwa zaidi akisisitiza kwamba bado kile kipimo ambacho kinajua joto la mtu yoyote kipo katika viwanja vya ndege, lakini bado hapa hakipo, na ameomba kwa Wizara ya Afya kiweze kufika, kwa sababu kumbuka kwamba hapa Gabriel pamoja na Asha na mtazamaji wetu wanakuja abiria ama wanafika abiria kutoka mataifa mbalimbali jirani na Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, ila hali pia katika mikoa mbalimbali. Kwa hiyo hiki ni kipimo muhimu sana cha kujua joto la mtu. Kwa hiyo niseme tu mimi kutoka hapa hakuna la ziada. Gabriel Zakaria pamoja na Asha Haji, mnaweza mkaendelea na taarifa yetu ya habari.
Asante Anwar kwa ripoti hiyo, na bila shaka ni vyombo husika tunategemea siku chache hizi wachukue hatua, kwa sababu Ubungo panakutanisha watu kutoka nchi za jirani pia.
Kabisa.
Kwa hiyo kukosekana kwa vitu kama hivyo inaweza kutuletea shida.
Ni hatari.
Sawa sawa. Na tuelekee Dodoma sasa, ambapo waziri wa nchi ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Selemani Jafo ametoa agizo kwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri na wakuu wa shule kusimamia zoezi la kuwasafirisha wanafunzi kurudi makwao.
Waziri Jafo ametoa agizo hilo mjini Dodoma kufuatia agizo lililotolewa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa la kufungwa kwa shule za awali, msingi, sekondari na vyuo vikuu kabla ya tarehe 20 mwezi huu kuepuka maambukizi ya ugonjwa wa korona. Kwa taarifa hii na nyingine zilizojiri Dodoma, tujiunge na Asher Thomas.
Asante Dar es Salaam na karibu Dodoma mtazamaji. Kukosekana kwa usafiri wa mabasi yaendayo mikoani kunamfanya waziri wa nchi ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Selemani Jafo kufanya ziara katika kituo cha mabasi jijini Dodoma na kutoa maagizo kwa mamlaka za mikoa, wilaya na kurugenzi kuandaa mpango wa kuwasafirisha wanafunzi baada ya shule na vyuo kufungwa kufuatia uwepo wa visa vya baadhi ya watu nchini kuripotiwa kuwa na maambukizi ya virusi vya korona.
Haiwezekani watoto wadogo wengine wa shule za sekondari ambazo zile shule za boarding zimefungwa Wakaenda katika vituo vya mabasi wakawa wanatangatanga, na inawezekana wengine wakalala mpaka katika vituo vya mabasi. Hiyo sio sawa kabisa. Kwa hiyo waweke utaratibu mzuri, kwa utaratibu utawekwa vizuri mpaka watoto wote wawe wamesafiri kwa hali ya usalama na amani. Kwa hiyo jukumu hili kama nilivyosema awali ni jukumu la wakuu wa mikoa, lakini jukumu la kila mkuu wa wilaya katika eneo lake, na kupitia wakurugenzi wa halmashauri katika shule zao zote za boarding zilizoko katika maeneo hayo, watoto kwa kushirikiana na wakuu wa shule wasafirishwe kwa usalama na amani kwa utaratibu mzuri.
Bado tupo na korona na usafirishaji, ambapo tahadhari ya kukabiliana na virusi vya korona imeendelea kupewa uzito. Mara hii kamera ya TBC inaoshuhudia madereva na abiria wa usafiri wa umma maarufu kama daladala kwenye viunga vya jiji hili wakiendelea kumakinika.
Baada ya hii tatizo kuingia nchini, serikali ilitoa tamko kwa kupakia abiria Level City, na sasa abiria wote wanasafiri kwa Level City kutoka hapa kituoni kwetu Sabasaba kuelekea Yudo.
Level City ni moja ya njia nzuri kwa kujikinga virusi vya korona, kwa sababu kwanza pale hamna msongamano wa abiria wala kubanabanana, kugusana, kwa sababu siti moja anakaa mmoja, siti watu wawili wanakaa mbalimbali, kuna ka distance pale katikati. Ina maana watu wanakuwa kwa makini kwa kumkolea mwenzake, kwa kupiga chafya anakuwa kwa makini, tofauti na ile mwanzoni tulikuwa tunajazana, maana kwamba mtu ana majasho anapanda, mtu anakohoa anapanda, kwa unakuta yani virusi vingetapakaa kwa kasi zaidi.
Ule mbanano ulikuwa ni hatari sana kwa maisha yetu, lakini huu utaratibu ambao umewekwa kwa sasa hivi naona utakuwa ni wa manufaa sana kwetu sisi.
Habari hiyo inatufikisha mwisho wa mkusanyiko wa habari kutoka hapa jijini Dodoma.